Mradi wa ujenzi wa kufua umeme wa maji Rusumo unaotekelezwa kwa ushirikiano wa nchi tatu ikiwemo Tanzania, Burundi na Rwanda, ambao unagharimu dola za Kimarekani milioni 340, umefikia asilimia 99.9 na unatarajia kuzinduliwa na marais wa nchi hizo. Akizungumza mara baada ya kumaliza kikao cha mawaziri wa nishati kutoka nchi tatu, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dotto Biteko amesema kuwa mradi huo wa Rusumo ambao umefikia asilimia 99.9 na kusema kuwa nchi ya Tanzania kwa sasa imefaidika na mradi huu katika wilaya ya Ngara kwa kupata miradi mikubwa ya maendeleo ikiwemo miradi ya elimu, afya na maji.
Lakini kama ambavyo mnafahamu mradi umekamilika kwa asilimia 99.9. Maanake ni kwamba kwa kweli kila kitu kimekamilika. Vimebaki vitu vidogo vidogo ambavyo vinaendelea kuwepo. Sasa manufaa tuliyoyapata kwenye mradi huu sio tu kwenye upatikanaji wa umeme, lakini ajira zimepatikana za kutosha kwa ajili ya watu wetu na miradi mbalimbali ya maendeleo. Kama mnavyojua, mradi huu una wajibu wa kurudisha kwa jamii kupitia CSR, na miradi mbalimbali imefanyika kwenye halmashauri ya Ngara ambayo tayari mingine imekamilika na mingine inaendelea. Jambo la maana ni kwamba mradi huu pamoja na kwamba unatuunganisha nchi tatu, lakini utakuwa kichocheo kikubwa cha uchumi kwenye nchi yetu, lakini utatuunganisha na nchi jirani. Leo kwa mara nyingine nataka niseme kwamba sasa hivi Tanzania tumejiunga na Burundi, tumejiunga na Rwanda. Siku Rwanda akihitaji umeme au Burundi akihitaji umeme kutoka kwetu, tunaweza kumuuzia kwa sababu tunayo interconnector inayotuunganisha kwa pamoja.
Amesema kuwa ili kuendelea kuulinda mradi huu mkubwa ambao unaziunganisha nchi tatu, wananchi wanatakiwa kuacha tabia ya ukataji miti ovyo pamoja na kulima karibu na vyanzo vya maji vinavyozunguka mradi huo. Baraza la mawaziri kutoka nchi hizo tatu wakitoa maagizo kuwa kuanzia sasa mradi huo uweze kupandwa miti.
Mradi huu kuwepo hauwezi kuwa wa kudumu kama hatutunzi mazingira. Kama mnavyofahamu, mto huu unapita kwenye nchi zetu hizi. Kuna shughuli mbalimbali za binadamu ambazo wanakata miti, shughuli za kilimo, wakati mwingine shughuli za mifugo. Shughuli hizi ni lazima tufike mahali ziangaliwe, tuhifadhi mazingira. Na baraza leo tumetoa maelekezo kwa mradi kwamba sasa tuanze mradi wa kupanda miti au kuhifadhi mazingira kwenye ule mradi wote au kwenye catchment yote ya maji ambayo yanakuja kwenye mradi huu.
Mkuu wa mkoa wa Kagera Ajeti Fatuma Mwassa amesema kuwa ukamilishaji wa mradi huu utaongeza viwanda vikubwa ndani ya mkoa wa Kagera na kusema kuwa mradi huu utatunzwa kwa kiwango kikubwa, huku akiwataka wawekezaji kuendelea kuja mkoa wa Kagera kuwekeza na kuendelea kujenga viwanda.
Na kwa bahati nzuri sasa tumeanza kuona viwanda vingi vikichipua haswa katika wilaya zetu za Kyerwa, Misenyi na Karagwe. Kwa hiyo niwaombe tu wawekezaji tuongeze nguvu, tuwekeze katika mkoa wetu wa Kagera kwa sababu ni miongoni mwa mikoa ambayo haitakuwa na tatizo kabisa la umeme.
Mradi wa maporomoko ya maji Rusumo wilayani Ngara ulianza kutekelezwa mwaka 2017 na utazalisha umeme megawati 80, ambapo katika nchi hizi tatu kila nchi itapokea megawati 27. Nikiripoti kutoka katika maporomoko ya maji Rusumo, mimi ni Diana Deusi wa Daily News Digital.